Ni kipindi cha maombi na maombezi kinachokujia kila siku ya Jumatano muda na wakati kama huu. Nichukue nafasi hii kukaribisha wewe mdau wetu wa chaneli yako pendwa wa Shalom Same TV kujiunga nasi katika kipindi hiki cha kuwaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Naamini kwamba Mungu atakwenda kujibu maombi yako. Tunapatikana wilaya Same mkoani Kilimanjaro, mji mdogo wa Digidigi. Na ibada zetu ni kila siku Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kipindi cha maombi na maombezi, walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali nao watakwenda kufunguliwa. Alhamisi saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili jioni, ibada ya Bible Study. Jumamosi saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili jioni, ibada ya maombi. Na siku ya Jumapili tuna ibada tatu. Ibada ya kwanza ni ibada ya Kiingereza, inaanza saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni ibada ya maandiko na wanafunzi, saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili asubuhi. Na ibada ya tatu ni ibada kuu, inaanza saa 4 kamili mpaka saa 6:30 mchana. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0749 624 438 au 0781 0255 na 49 au 0658 106 149. Shalom Same TV, kituo bora cha mafundisho.
Na mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Shalom Same TV, ni matumaini yangu ya kuwa uko vizuri na unaendelea vizuri. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa neema, ametupa kibali cha kuwepo na kuishi tena na nyakati na majira kama haya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku nzuri hii ambayo ametupatia siku ya leo. Na siku ya leo utakuwa pamoja na mimi Avelini Protas katika maombi ya siku ya leo. Ni siku yetu ya maombi na maombezi, na moja kwa moja tunakwenda kuangalia neno la Mungu ambalo litatuongoza katika maombi yetu ya siku ya leo. Nikukaribishe sana ujiunge pamoja nami, wewe unanisikiliza, wewe unanitazama. Tuanze kwa pamoja na tumalize kwa pamoja. Tukaangalia kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 33. Hapo ndipo ambapo tunalipata neno la kusimamia maombi yetu siku ya leo. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 33 mstari wa kwanza na mstari wa tatu, Biblia inasema, tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Shalom Same TV, inawezekana yako mambo mengi ambayo unayapitia kwenye maisha yako. Inawezekana zipo changamoto nyingi ambazo unapitia au unakumbana nazo kwenye maisha na kwenye maeneo ya kazi au kwenye ofisi yako au ni kwenye ndoa, kwenye kila eneo ambalo linayahusu maisha yako. Lakini siku ya leo Mungu anakwenda kutenda mambo ambayo ni makubwa sana kwenye maisha yako, na anakwenda kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yamkini kuna mambo ambayo yamekupa kufikiri muda mrefu hujayapatia majibu. Yamkini yako mambo ambayo unayatafutia majibu muda mrefu hujapata, lakini siku ya leo Mungu anakwenda kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Changamoto zipo, lakini Mungu yupo ambaye anatuwezesha kuvuka na kupita katika changamoto hizo. Kama alivyozungumza kwenye kitabu hiki cha Yeremia, alikuwa anazungumza na Yeremia, anamwambia wakati Yeremia alipokuwa amefungwa, na yeye Yeremia alikuwa anapitia katika kipindi cha matatizo kama wewe unavyopitia kipindi cha matatizo. Alikuwa amefungwa, na inawezekana na wewe kuna mahali ambapo unapitia, kuna changamoto unakumbana nazo kwenye maisha yako. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia.
Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na mimi siku ya leo tunakwenda kulitia jina la Bwana kwa ajili yako wewe unayenitazama na kunisikiliza kupitia chaneli yetu ya Shalom Same TV. Na Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Tena anasema kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 14 na mstari ule wa 13 na 14, Yesu anazungumza pale, anasema kwamba lolote muombalo kwa jina langu nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa ninaamini kabisa hii maombi ya siku ya leo tunayokwenda kuyapeleka mbele za Mungu, Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Inawezekana ni kijana unatafuta ajira, unatafuta kazi, Mungu anakwenda kukutokea kwa namna isivyokuwa kawaida. Kitu kimoja tu ni ile kuamini ya kwamba Mungu anakwenda kunitendea. Ungana pamoja nami tukaingia kwenye maombi siku ya leo, na Mungu anakwenda kukutokea kwa namna isivyo kawaida kabisa. Nami wakati huu nichukue nafasi hii nzuri kabisa kwenda kuanza maombi yetu. Ungana pamoja nami twende tukalitie jina la Bwana kama alivyosema ya kwamba niite nami nitakuitikia. Nami ninaamini Mungu atakuitikia kwenye pale ambapo unaona pana changamoto, pale ambapo unaona kuna shida, pale ambapo unaona huwezi, pale ambapo umeona umekata tamaa, pale ambapo umeona haiwezekani tena, lakini Mungu anakwenda kutokea kwa namna isivyokuwa kawaida. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo umetupatia. Tazama Bwana, umetupa afya njema. Tazama Bwana, umetupa uzima. Ninajua Bwana, wako wengine walitamani kuwepo hata siku hii ya leo, lakini hawajakuwepo tena. Wengine wapo lakini wanapitia changamoto mbalimbali, wengine wapo lakini hawajiwezi. Lakini sisi Bwana umetupa nafasi ya kuwepo na kuishi nyakati na majira haya. Tuna uzima, tuna afya njema. Nina kila sababu e Bwana ya kuliinua jina lako, nina kila sababu ya kulitukuza jina lako lenye nguvu lipitalo majina yote, kwa sababu wewe ni Mungu wala hakuna mwingine kama wewe. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Shalom Same TV ambaye ananifuatilia wakati na majira haya. E Bwana majeshi, mfalme wa falme, ninamuinua mbele za uso wako sasa katika jina la Yesu. Ninajua Bwana majeshi, ziko changamoto nyingi ambazo wanapitia watu wako hawa. Yako mambo mengi ambayo Bwana yanasonga maisha yao, lakini wewe ni Mungu unayeweza kutenda mambo makubwa na magumu yasiyokuwa ya kawaida, mambo ambayo hata kwa mwanadamu yameshindikana, lakini kwako Mungu yanawezekana. Wewe Bwana, ninakuita jioni ya leo na wakati na majira haya, Mungu wa majeshi, ukaachilie neema yako juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, ukaonekane kwa namna isivyokuwa kawaida. Bwana, ukamtokee mtu huyu katika jina la Yesu, pale ambapo kuna uhitaji, e Bwana, pale ambapo kuna mapungufu Jehova, ninaomba neema yako ya ajabu ikashuke juu yake. Naita uweza na nguvu yako isiyokuwa kawaida katika jina la Yesu. Ninaita uweza wako wa ajabu Bwana, ninaita nguvu yako isiyokuwa kawaida e Bwana, ikatembee kwenye kila eneo la maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. E Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ninaomba kwa ajili ya vijana hawa Bwana majeshi wanaonitazama na kunisikiliza. Mungu wa majeshi, wanatafuta ajira, wengine wamesoma Bwana majeshi, wamemaliza mpaka vyuo vikuu, lakini kazi hawana, ajira hakuna. E Bwana, ninawainua mbele za uso wako, kwa sababu Mungu umewapa afya njema mpaka sasa, kwa sababu Mungu umewapa uzima hata sasa. Nami Bwana ninalitia jina lako kama ulivyosema ukamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia. Nami Bwana ninakuita kwa ajili ya vijana hawa ambao Bwana wanatafuta ajira usiku na mchana, ambao Bwana wanatafuta kitu cha kufanya usiku na mchana. E Mungu, ninaomba ukawaonekanie. E Bwana, ninaita neema yako juu yao, ninaita uweza wako usiokuwa kawaida juu yao. Bwana majeshi, naita nguvu yako isiyokuwa kawaida, ninaita uweza wako ulio mkuu e Bwana, ukafanye njia pasipo na njia, ukafanye njia e Bwana majeshi, ukafungue milango iliyofungwa, wakabarikiwa, wakafanikiwa watokapo na waingiapo e Bwana, kila wanachokitafuta e Bwana kikapatikane, vile vitu ambavyo Bwana wanahitaji kwenye maisha yao. E Mungu wa majeshi, ninaita uweza wako, fanya njia Bwana jioni ya leo, kutana na mahitaji yao Bwana, kutana na mipango yao e Bwana majeshi. Ni vijana, tunajua kwamba vijana wana mipango mingi, wengine wana mipango ya kujenga e Bwana, wengine wana mipango ya kuoa, wengine wana mipango Bwana ya kufanya biashara kubwa kubwa. Mungu wa majeshi, ninaomba ukaonekanie.
Naita neema yako juu yao, ninaita uweza wako juu yao. E Bwana, usiwapungukie kama ulivyosema tukuita utatuitikia. E Bwana, ninakuita sasa, e Mungu wa majeshi, ninakuita sasa Bwana Mungu mwenye nguvu, ninaita uweza na nguvu yako ya ajabu juu yao, ninaita nguvu yako isiyo kwa kawaida Bwana. Ulisema lolote tuombalo kwa jina lako Yesu utalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Na ninakuita Bwana kwa wakati na majira haya, Mungu kafanye njia juu ya maisha ya vijana hawa, fanya njia Bwana majeshi kwa utukufu wa jina lako. Fungua milango ya kazi e Bwana, fungua milango ya kazi Jehova, wakazione fursa watokapo na ingiapo, wakazione fursa e Bwana katika jina la Yesu, kupitia elimu zao e Bwana, wakazione fursa katika jina la Yesu. Hata wale ambao Bwana majeshi hawajafanikiwa kupata hiyo elimu, Mungu ukawaonyeshe katika jina la Yesu, ukawaonyeshe njia e Bwana, ukaongoze hatua zao, ukaongoze hatua zao, ukaongoze na maamuzi yao. Mungu wa majeshi, ukawape maarifa, ukawasaidie e Bwana, ukafanye njia pasipo na njia, palipo na mapungufu ukawatokee, palipo na uhitaji e Mungu ukainuke. Mungu kasimame pamoja nao, ukawatetee Bwana usiku na mchana, ukawapiganie e Bwana katika jina la Yesu. Ninatangaza kufungua malango ambayo yamefungwa juu ya maisha yao ili wasifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya uzio uliowekwa, kila aina ya upinzani unaosimama kumzuia kijana huyu ili asiweze kufanikiwa, ili asipate ajira, ili asipate kazi, ili asizione fursa, katika jina la Yesu Kristo ninasimama katika ulimwengu wa roho nikibatilisha mipango yote ambayo adui ametengeneza kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha ya kijana huyu. Ninapangua kila aina ya laana, matamshi ya laana yaliyotamkwa juu yake, ya kwamba huyu hatafanikiwa, ya kwamba hata kama akisoma hatapata kazi. Ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Ninageuza hiyo mipango ya adui, ninageuza huo mtazamo kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Yale matamko waliotamka juu yake, vile viapo walivyoapa juu yake kwa jina la Yesu, hata kama walimwenda kwa waganga wa kienyeji, wakatoa sadaka zao za makafara, wakatoa sadaka za njiwa na kuku na kondoo na mbuzi, katika jina la Yesu, ili kufunga maisha ya kijana huyu asifanikiwe, ili kufunga afya yake, ninabadilisha kwa jina la Yesu. Ninabatilisha mipango yao, ninabatilisha mifumo yote ambayo wametengeneza juu ya maisha ya vijana hawa, ili wasifanikiwe, ili wasizione fursa katika jina la Yesu, ili ile mipango isitimie katika jina la Yesu. Ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kwa jina la Yesu aina ya mipaka waliowekewa, hiyo mipaka aliyowekewa kijana huyu, ya kwamba huyu hatavuka kwenye mpaka huu, ya kwamba huyu hatafanikiwa, akawekewa mipaka ya kwamba huyu hatajenga, ya kwamba huyu hataweza kununua hata kiwanja. Ninasimama katika ulimwengu wa roho, huo mpaka aliowekewa, hiyo mipaka ya kipepo, hiyo mipaka ya kichawi, hiyo mipaka ya kiganga na ya kishirikina, hiyo mipaka ya mizimu ya ukoo kwao inayosimama kumwekea ukuta ili asivuke, ili asifanikiwe, ili asiweze kusonga mbele, ili asipige hatua, katika jina la Yesu ninautangazia ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia malango yake kwa jina la Yesu, achia malango yake kwa jina la Yesu, achia hayo malango ya baraka uliozuia katika jina la Yesu. Ninaiapisha kuzimu kwa jina la Yesu, ifungue yale malango ambayo yamefungwa katika jina la Yesu, yanafunguliwa leo kwa jina la Yesu, yanafunguliwa leo kwa jina la Yesu, yanafunguliwa malango ya kazi, malango ya fursa za kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utafanikiwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu utaziona fursa, ile mipango uliyoipanga kama kijana itafanikiwa kwa jina la Yesu, itafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila aina ya kitu chochote kinachosimama kama upinzani, kinachosimama kuzuia ili usiweze kutimiza yale malengo, ninakataa kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninageuza kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini ni binti anatafuta kazi muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba kwa ajili ya binti huyu Bwana majeshi, anatafuta kazi siku nyingi, anatafuta kazi muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ametembea ofisi mmoja baada ya nyingine, lakini hajafanikiwa, pamoja na vyeti vyake, lakini bado hajafanikiwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninautangazia huo mlango uliofungwa katika jina la Yesu ukafunguke leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawasha Moto kwenye ulimwengu wa roho maisha yake katika jina la Yesu. Yale malango yaliyofungwa na adui, yale malango yaliyofungwa na ulimwengu wa roho giza, katika jina la Yesu ninaagiza leo kwa jina la Yesu, ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu yakafunguliwe kwa jina la Yesu. Yanafunguliwa leo katika jina la Yesu, yatafunguliwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Atatafuta kazi atapata katika jina la Yesu, ataitafuta ajira ataiona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakamata wote wanaosimama mbele yake kwa jina la Yesu, ili kutaka hila yoyote, ili kutaka rushwa, ili kumfanikisha kwenye hayo mambo katika jina la Yesu, ili kumfanikisha kupata kazi. Wanaosimama kinyume chake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuhitaji kitu chochote ili kumfanikisha kwenye kupata kazi yake, leo ninawapangua kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawapangua kwa jina la Yesu, ninawapangua ambao waliowekwa na adui, hao watu waliosimamishwa na adui kwa jina la Yesu Kristo, ili wamletee upinzani, ili wamzuie kwa kutaka rushwa, kwa kutaka kitu chochote kutoka kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu ninabatilisha leo kwenye ulimwengu wa roho, ninageuza kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninakataa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninayafungua malango yaliyofungwa kwenye maisha yake, ninayafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo malango ya baraka, malango ya kuziona fursa, malango ya ajira kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Katika jina la Yesu. Yamkini umemtamkia maneno mengi ya kwamba wewe muda umekwenda, ya kwamba hautaolewa tena. Katika jina la Yesu ninabatilisha huo mtazamo, ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninalitia jina la Bwana kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Ukaione ndoa yako kwa jina la Yesu, ukaione familia yako kwa jina la Yesu, ukaione ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ndoa iliyojaa baraka na utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote kitakachosimama kukuzuia kikafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana majeshi, natamka baraka juu ya vijana hawa, watafanikiwa vijana hawa wa kike kwa wa kiume, watabarikiwa tokapo na ingiapo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa katika jina la Bwana wa majeshi, ninatamka baraka juu yao, ninatamka nguvu, ninatamka ushindi katika jina la Yesu, ninatamka kuziona fursa, ninatamka kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Yale malango yaliyokuwa yamefungwa yamefunguka sasa katika jina la Yesu, yamefunguliwa kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, yeyote mtakayoyafungua duniani na mbinguni yamefunguliwa, nami nimefungua kwa jina la Yesu. Yale malango yaliyofungwa na adui yamefunguliwa kwa jina la Yesu, yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Ukazione fursa kwa jina la Yesu, ukazione fursa kwa jina la Yesu, ukabarikiwe utokapo na ingiapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita hata ulinzi wa Mungu juu yako. Bwana majeshi akakulinde utokapo na uingiapo, ukalindwe na mipango yako katika jina la Yesu Kristo, ukalindwe na kazi zako, ukalindwe na mipango yako, ukalindwe na kila kitu kinachozunguka maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana majeshi, ninawainua vijana wa mikononi mwako. Mungu ukatembee pamoja nao kwa namna isivyo kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu ukawatokee palipo na mapungufu, Bwana ukaonekane kwa namna isivyo kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kusiwepo na chochote kitakachosimama kuwazuia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tazama Bwana majeshi, ninamuinua hata mama huyu. Tazama ndoa yake Bwana inapitia changamoto nyingi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nami ninaomba kwa ajili ya wanandoa hawa wanaonitazama. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye Bwana umewaunganisha watu hawa kuwa mwili mmoja. Lakini tazama Bwana, adui ameingiza changamoto nyingi kwenye maisha yao, kwenye familia zao hakuna maelewano. Lakini Bwana, jioni ya leo, kwa neema ambayo Bwana umeachilia, kwa uwezo wako usiokuwa kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai, kwa jina la Yesu Kristo ninaitangazia amani hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Hiyo vurugu iliyoinuka, hayo mambo ambayo adui ameyainua kwa namna moja ama nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai, ninaikataa hiyo roho ya mafarakano kwa jina la Yesu. Ninaikataa kwenye ulimwengu wa roho, ninaishambulia kwa moto. Ewe roho ya mafarakano uliyeinuka juu ya ndoa mama huyu, uliyeinuka juu ya ndoa yao, uliyeinuka kufarakanisha maisha yao, uliyeinuka kuwatenga mbali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Ninageuza hiyo mipango ya adui, ninapiga kwenye ulimwengu wa roho hizo roho za mafarakano zilizoinuka juu ya ndoa yake katika jina la Yesu. Ninazishambulia kwa moto, ninazitumia moto usiokuwa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama ilivyoandikwa ya kwamba Mungu wetu ni moto wao, nami ninawasha moto kwenye ulimwengu wa roho, ninaachilia moto Kwa kawaida juu ya maisha ya wanandoa hawa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yale mambo ambayo adui ameyainua kwenye ndoa yao ili wafarakane, ili wasielewane, ili wasiweze kupanga mipango yao ikakaa sawasawa, katika jina la Yesu leo ninasimama leo katika ulimwengu wa roho nikibatilisha mipango yao, nikibatilisha hila zao ambazo adui ametengeneza juu yao, katika jina la Yesu nabatilisha hiyo mipango ya adui aliyoitengeneza juu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninabatilisha mifumo ya adui, ninabatilisha mipango yao ambayo adui ametengeneza kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha ya wanandoa hawa, ili wasifanikiwe, ili wasiweze kufikia hatima yao, ili wasiweze kuwalea watoto wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Ninakamata kila aina ya majeshi ya pepo wabaya yanayotenda kazi kinyume kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha ya wanandoa hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaachilia moto usio kwa kawaida katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawasha moto kwenye ulimwengu wa roho na pangua hizo roho zinazoinuka kushindana nao, kushindana na familia yao, kushindana na afya zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili wasiweze kunia pamoja, ili wasiweze kuelewana, katika jina la Yesu. Naipiga hiyo roho ya mafarakano kwa jina la Yesu, hiyo roho ya magonjwa iliyoinuka juu ya wanandoa hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo roho ya magonjwa iliyotembea katikati yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu leo ninasimama katika ulimwengu wa roho, ninakataa hiyo roho ya magonjwa iliyoinuka juu ya familia yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo mipango ambayo wametengeneza juu yao ili kutumia fedha yao wasiweze kufanya kitu cha kuendeleza maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, leo ninabatilisha kwa jina la Yesu. Ninapiga hiyo mipango iliyopangwa kuzimu juu ya wanandoa hawa kwa jina la Yesu. Ninapiga mipango yote ya giza, ninapiga kwenye ulimwengu wa roho, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza ndoa yao ikawa na baraka kwa jina la Yesu. Ninaibariki ndoa yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata kama imekuwa na changamoto kwa siku nyingi, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Ninakataa hiyo roho ya mafarakano, na ikataa hiyo roho ya mafarakano kwa jina la Yesu. Nakataa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatamka wakanie mamoja kwa jina la Yesu. Watatenda kwa umoja kwa jina la Yesu. Walikuwa wasikilizana, watasikilizana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Walikuwa wapangi mipango kwa pamoja, watapanga pamoja kwa jina la Yesu. Ile nguvu iliyokuwa ikitenda kazi kinyume chao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaifunga kwenye ulimwengu wa roho, ninaipisha kwa jina la Yesu, ninainyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Watapanga mipango yao, watafanikiwa, wataendesha familia yao katika jina la Yesu. Watasimama kwa umoja, watania mamoja kama Bwana alivyounganisha kuwa wamoja katika jina la Yesu. Watania mamoja, watatenda kwa umoja kwa jina la Yesu. Adui hautawagusa, adui hautawashambulia katika jina la Yesu. Kila aina mitego uliyowategea ili ukawanase, kwa jina la Yesu ninategua hiyo mitego, mitego ya laana, mitego ya mauti, mitego ya magonjwa, mitego ya ajali, mitego ya vifo vya ghafla. Nategua kwenye ulimwengu wa roho, nategua kwa jina la Yesu. Nategua hiyo mitego ambayo umetega mbele yao ili kuwanasa kwa jina la Yesu, ili kuwatenganisha kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya ajali, kwa njia yoyote, kwa jina la Yesu hautawatenganisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na utangazie ulimwengu wa roho usikie katika jina la Yesu. Adui hautawatenganisha watu hawa. Watu hawa wameunganishwa na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Hautawatenganisha katika jina la Yesu, hautawatenganisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa damu ya Yesu ninatamka baraka juu yao, natamka kufanikiwa, natamka amani juu ya ndoa yao, natamka amani juu ya familia yao, natamka amani kwa jina la Yesu, ninatamka furaha kwa jina la Yesu, ninatamka nguvu mpya kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hawataonewa tena, hawatadhulumiwa tena katika jina la Yesu, wala adui hautawagusa, hautawagusa tena katika jina la Yesu. Ninatamka ulinzi juu yao, wanalindwa na watoto wao, wanalindwa na familia zao, wanalindwa na mali zao, wanalindwa kwa jina la Yesu na nyumba zao, wanalindwa watokapo na waingiapo, wanalindwa kwa jina la Yesu. Ninatamka ulinzi wa Mungu juu ya maisha yao, watokapo na waingiapo, wakiwa kwenye kazi zao, wakiwa wamepanga mipango yao, kwa jina la Yesu. Ninatamka ulinzi mpaka kwenye mipango yao katika jina la Yesu. Adui hautagusa mipango yao, hautagusa kwenye mipango yao, hautagusa watoto wao, hautagusa familia yao, hautagusa maisha ya watu hawa katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, ninawafunika kwa damu ya Yesu, wakafanikiwe kwa Jina la Yesu Kristo, wakafanikiwe katika jina la Yesu. Rapo shantoria kasakata. Bwana majeshi, ninamuinua mgonjwa huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rapo shantoria kasekete. Rapo shantoria kasakata. Popote alipo mgonjwa anayenitazama, popote alipo mgonjwa anayenisikia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rapo shantoriando, haijalishi ni ugonjwa namna gani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haijalishi huo ugonjwa ni una miaka mingapi, haijalishi huo ugonjwa umetesa kwa miaka mingapi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ikiwa ni ugonjwa wa presha, katika jina la Yesu, ikiwa ni ugonjwa wa kupooza, ikiwa ni ugonjwa wa kensa, katika jina la Yesu, ikiwa ni ugonjwa wa ini, ikiwa ni ugonjwa wowote wa kuumwa na uti wa mgongo, katika jina la Yesu, ikiwa ni ugonjwa wowote wa kuvimba miguu, ikiwa ni ugonjwa wowote wa maumivu ya kichwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ikiwa ni ugonjwa wa namna yoyote, iwe ni vidonda vya tumbo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, koraposha toriana, ninasimama katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu. Hayo magonjwa kuanzia leo ninanyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Ninapiga hiyo roho ya magonjwa iliyomshambulia mtu huyu, iliyomtesa kwa miaka mingi, iliyomtesa kwa miaka mingi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, iliyomsababisha akose amani, iliyomsababisha akose furaha, iliyomsababisha asijisikie vizuri, katika jina la Yesu. Napiga hiyo roho ya magonjwa kwenye ulimwengu wa roho, na itumia moto usio kwa kawaida, na ipiga kwa jina la Yesu, na ipiga aina madhabahu yoyote ya magonjwa iliyoinuka kutoka kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, inayosambaratisha na kueneza magonjwa ya kuambukiza, inayoeneza hayo magonjwa ya kurithi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninapiga madhabahu iliyoinuka kwenye familia yao ya magonjwa ya kurithi katika jina la Yesu Kristo. Ninapiga hiyo roho kwa jina la Yesu, naipiga na ishambulia kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata kama wanasema ya kwamba babu yao alikufa kwa ugonjwa wa ini na kwamba na yeye atakufa na ugonjwa wa ini, ninakataa. Hata kama wanasema ya kwamba hata babu yao alikufa na ugonjwa wa kuugua kwa miguu kuvimba, ninakataa leo kwa jina la Yesu. Huyu hatakufa kwa ugonjwa huyo kwa jina la Yesu. Hatakufa kwa ugonjwa wa ini, hatakufa kwa ugonjwa wa kuvimba miguu, hatakufa kwa ugonjwa wa uti wa mgongo, hatakufa kwa ugonjwa wa kupooza, hatakufa kwa ugonjwa wa presha, katika jina la Yesu. Hata kama ni kisukari, katika jina la Yesu Kristo ninakataa kwenye ulimwengu wa roho. Napiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Napiga hiyo madhabahu iliyosimama kwenye familia yao ambayo inaachilia nguvu ya magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu. Ninapiga kwenye ulimwengu wa roho, naivunja vipande vipande, naipasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaachilia moto usio kwa kawaida kwenye ulimwengu wa roho maisha yake katika jina la Yesu. Hayo magonjwa yaliyopangwa juu yake ili amtese akiwa hapa duniani, ili kumwangamiza kabisa asiweze kufanya kitu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rapo shantorianda katika jina la Yesu. Mwingine amefanywa kuwa mlemavu kabisa ili asiweze kutembea, asiweze kujitegemea kwa jina la Yesu, asiweze kutafuta kipato katika jina la Yesu Kristo. Napiga hiyo roho ya magonjwa kwa jina la Yesu. Napiga hiyo roho ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapo shantoria kasekete. Rapo shantorianda, nakamata hiyo roho ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata kama ilikuja kwa njia yoyote, hata kama ilivuviwa juu ya mtu huyu ili ikamtese katika jina la Yesu, magonjwa yaliyotungwa juu yake kwa njia ya kichawi, kwa njia ya uganga na ulozi, kwa njia yoyote, kwa jina la Yesu, huo ugonjwa ulioingia ndani ya maisha ya mtu huyu ili kumtesa katika jina la Yesu, hata kama uliingia kwa njia ya hewa, hata kama uliingia kwa njia ya vyakula, hata kama uliingia kwa njia yoyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ewe ugonjwa, sikia sauti ya Bwana. Ninakuapisha leo kwa jina la Yesu. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka, achilia maisha yake, toka ndani ya mifupa yake, toka kwenye mishipa yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia moto usio kwa kawaida. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikapite kwenye mifupa yake, ikapite kwenye mishipa yake, ikapite kuanzia utosini hadi uwai wa mguu katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo kuna mapooza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo nguvu naipiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Ninaifisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti huo ugonjwa wa kupooza katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaupiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, ikapite, ikapite kwenye ubavu wake, ikapite kwenye mikono, ikapite kwenye miguu, ikapite kwenye ile eneo ambapo amepooza katika jina la Yesu, ikapite kwenye kila eneo, ikapite kwenye ile eneo ambalo kuna kensa katika jina la Yesu. Hata kama ni kensa ya ini, hata kama ni kensa kwenye eneo lolote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeikausha kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo kensa nimeikausha. Ewe mgonjwa wa kensa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, uliyemtesa mama huyo ili asiweze kupata uzao, katika jina la Yesu. Ugonjwa wa kensa uliokaa kwenye tumbo la uzazi na ukausha kwa jina la Yesu, na utumia moto usio kwa kawaida, na utumia moto kwa jina la Yesu, na ukausha huo ugonjwa, na ukausha kwa jina la Yesu, na utumia moto unyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Imeandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatamka afya juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Magonjwa sio sehemu yake, mateso sio sehemu yake, maumivu sio sehemu yake. Natamka afya njema juu yake, natamka nguvu juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninafunga kile na roho za magonjwa zinazoinuka juu ya maisha yake ili kumtesa, ili kumfadhaisha katika jina la Yesu. Ninafunga hiyo roho ya magonjwa, nafunga kwa jina la Yesu, ikiwa ni magonjwa ya kuambukiza, ikiwa ni magonjwa yanayokuja kwa njia yoyote, ikiwa ni magonjwa ya mlipuko, ikiwa ni magonjwa ya kurithi, kwa jina la Yesu ninayafunga kwenye ulimwengu wa roho. Hayana mamlaka juu ya maisha yake, hayana mamlaka juu ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza uzima, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uwe mzima kuanzia leo. Hakuna maumivu ya vidonda vya tumbo, hakuna ugonjwa wa ini kwa jina la Yesu, hakuna ugonjwa wa kensa, nakataa kwa jina la Yesu. Haupo, nimekataa kwa jina la Yesu. Ninaufunga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaufunga kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna ugonjwa wa presha, hakuna ugonjwa wa kisukari katika jina la Yesu. Ninaufunga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata zile kalenda zilizoandaliwa kuzimu, zilizoandika majina ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba wataugua kwa magonjwa hayo ili wateseke kwa jina la Yesu, ili wateseke wafe kwa magonjwa hayo. Ninabatilisha hiyo kalenda kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Hiyo kalenda naitumia moto popote ilipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naitumia moto kwenye ulimwengu wa roho, naiteketeza kwa moto, naiteketeza kwa moto, isambaratike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo kalenda iliyoandika tarehe za matukio juu yao katika jina la Yesu, ya kwamba watakufa kwa magonjwa hayo, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Ninafuta majina yao kwenye kalenda za kuzimu, nafuta majina yao kwenye kalenda za kichawi, nafuta majina yao kwenye kalenda za mizimu ya ukoo na familia katika jina la Yesu. Nafuta majina yao kwenye malango ya kipepo katika jina la Yesu. Popote pale watakapotaja majina yao, ukatokee moto usiokuwa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ukatokee moto kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Koraposhantoriakasekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Koraposhantorianda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakwenda kuvunja kila aina ya vifungo vilivyofunga maisha ya mtu, iwe ni kijana, iwe ni mwanamke au ni mwanaume anayenitazama na kunisikiliza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata kama ni mzee, hata kama ni mtoto, katika jina la Yesu, aina ya vifungo vilivyofunga maisha yake kwa jina la Yesu, ili kuteseka, ili asifanikiwe, katika jina la Yesu. Vifungo vya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na vipasua kwenye ulimwengu wa roho, na piga hivyo vifungo vya magonjwa katika jina la Yesu, na vunja hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Aina ya vifungo vya ulevi, aina ya vifungo vya zinaa vilivyofunga maisha ya vijana hawa, vilivyofunga maisha ya wanawake hawa, vikafunga maisha ya mabinti hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na vipasua kwenye ulimwengu wa roho hivyo vifungo, na vunja kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama kuna sadaka nyingi zilizotolewa kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuwafunga kwenye vifungo hivyo, kwa ajili ya kuwafunga kwenye vifungo vya mauti, kwa ajili ya kuwafunga kwenye vifungo vya ajali, kwa ajili ya kuwafunga kwenye vifungo vya mateso, kwa ajili ya kuwafunga kwenye vifungo vya magonjwa.
Kwa jina la Yesu. Hizo kafara zilizotolewa juu ya maisha mtu huyu nazibatilisha kwa damu ya Yesu, nazibatilisha kwenye ulimwengu wa roho, nazibatilisha kwa jina la Yesu, nabatilisha kafara zao, nabatilisha kwa jina la Yesu. Waliotoa kafara za kuku, waliotoa kafara za njiwa, waliotoa kafara za mbuzi na kondoo, waliotoa kafara za ng'ombe, hata kama walitoa kafara ya mtu kwa ajili ya kumfunga binti huyu, kwa ajili ya kumfunga kijana huyu wa kiume, kwa ajili ya kumfunga mtoto huyu, kwa ajili ya kumfunga baba huyu, kwa ajili ya kumfunga mama huyu, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kumfunga babu huyu, kwa ajili ya kumfunga huyu ili asiweze kufanikiwa kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninabatilisha hiyo mipango ya giza katika jina la Yesu. Hivyo vifungo na vipasua kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, likiwemo agano lolote linalosimama juu ya maisha ya mtu huyu, linalowapa mashetani halali wa kumshambulia na kumfuatilia, kwa jina la Yesu ninalipiga kwenye ulimwengu wa roho, ninalivunja kwa jina la Yesu. Agano la mizimu, agano la kipepo, agano la kichawi, agano lolote kwa jina la Yesu nalipiga kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninalivunja vipande vipande, ninalisambaratisha kwenye ulimwengu wa roho. Imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Nami ninasimama kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, ninavunja hizo kazi za Ibilisi juu ya maisha mtu huyu, navunja kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninavunja mipango ambayo adui ameinua juu yake ili kumtesa mtu huyu, ili kumfanya asifanikiwe, ili kumfanya asifikie hatima yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Kwa damu ya Yesu leo ninatangaza baraka juu yake, natangaza kufanikiwa kwa jina la Yesu. Natangaza ulinzi wa Mungu juu ya mama huyu, natangaza nguvu ya Mungu ikatembee pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Natangaza kuinuliwa tena, natangaza kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kuendelea mbele katika jina la Yesu. Atayaona mafanikio yake, ataona uzao wake katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Natamka uponyaji juu yake kwa jina la Yesu, awe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Korapo shantoriando, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini yupo ambaye amerudi nyuma Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini Bwana yupo ambaye amerudi nyuma na anatamani kuinuka tena, lakini wewe ni Mungu unayeinua walioinama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo nguvu iliyotenda kazi kinyume chake ili kumrudisha mtu huyu nyuma asiweze kusimama katika wewe Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaishambulia kwenye ulimwengu wa roho, naipiga hiyo roho ambayo inamshambulia, naipiga hiyo dhambi iliyomzinga kwa wepesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, naipiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, ikiwa ni ulevi, ikiwa ni uzinzi, katika jina la Yesu, ikiwa ni mawazo mabaya, katika jina la Yesu, ikiwa ni wizi, kwa jina la Yesu ninapiga hiyo dhambi ambayo inamzinga mtu huyu kwa jina la Yesu ili kumrudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naipiga hiyo roho ya Yesu Kristo wa Nazareti inayomsababisha kuwa mwovu, inayomsababisha kuwa na hali hiyo, katika jina la Yesu ninaikataa hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho, naibatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Natangaza kuinuliwa tena kwa mtu huyu, hata kama alirudi nyuma, natangaza kuinuka tena, natangaza kusonga mbele juu ya mtu huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyu ni mbarikiwa, atafanikiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka ulinzi wa Mungu juu yake, damu ya Yesu ikamfunike, damu ya Yesu ikamfunike, ikamzingira tokapo na ingiapo, katika jina la Yesu. Adui asifanikiwe juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana ukamuinue tena, akasimame tena katika jina la Yesu, akainuke tena kwa ujasiri. Bwana majeshi ukawe pamoja naye katika jina la Yesu, na rehema zako Bwana zikamfunike, na ile damu yako Yesu ikaendelee kunena mema juu yake, ikaendelee kumhesabia haki kwenye ulimwengu wa roho, ili akapata kusimama tena Bwana majeshi kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo, na jina lako Bwana likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Korapo shantorianda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wa majeshi, naomba hata kwa ajili ya watoto wako, watoto Bwana majeshi ambao wamezaliwa kwenye familia zetu na kwenye familia za watu hawa wanaonitazama na kunisikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba kwa ajili ya watoto wote katika jina la Yesu. Bwana majeshi, mfalme wa falme, wewe ni Mungu unayewapa watu uzao katika jina la Yesu. Nami ninaita baraka zako juu ya watoto hawa, naita baraka zako zisizokuwa na ukomo katika jina la Yesu. Maisha yao yakafanikiwe, maisha yao yakawe ya kuigwa, maisha yao yakawe mfano katika jina la Yesu, wakazione Fursa kwa jina la Yesu, wakazione fursa kwa jina la Yesu, wakarithi mali za Tanzania katika jina la Yesu, wakarithi mali za Kitanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, wakamiliki pamoja na Watanzania wengine katika jina la Yesu, wakazimiliki mali za Tanzania kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninang'oa kila aina ya pando lililopandwa juu ya maisha ya watoto hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, likiwemo pando lolote la uovu, likiwemo pando lolote la giza, likiwemo pando lolote lililopanda adui kwenye maisha ya watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili tabia zao ziwe tabia zisizoeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa hiyo pando kwa jina la Yesu. Aina ya mapando ya kiburi yaliyopandwa kwenye mioyo yao, ninang'oa kwenye ulimwengu wa roho, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kila pando katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa kila pando lililopandwa kwenye maisha yao, pando alilopanda adui kwenye maisha yao, akapanda kipindi wakiwa kwenye tumbo za mama zao, kipindi bado hawajazaliwa. Kile pando lililopandwa na adui kwa njia ya maneno, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya hewa, kwa njia yoyote ya hewa, kwa njia yoyote, hata kama ni kwa njia ya zawadi alipopewa, katika jina la Yesu Kristo ninang'oa pando kwa jina la Yesu. Kila pando lililopanda adui juu ya maisha ya watoto hawa ninaling'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa tabia zilizo kinyume na Bwana, nang'oa hizo tabia kwa jina la Yesu. Tabia za kurithi nang'oa, ninang'oa kwenye ulimwengu wa roho. Tabia za kuiga ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninang'oa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth na hai. Rapo shantorianda, ninavunja kila aina ya kazi ambazo adui amewekeza juu ya maisha ya watoto hawa. Ninang'oa kwenye ulimwengu wa roho, navunja kwa jina la Yesu, navunja kazi zote za giza, navunja kazi zote za kipepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kwa jina la Yesu, aina yoyote ya madhabahu za giza zinazofuatilia maisha ya watoto hawa, na piga za madhabahu kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Aina ya madhabahu za kichawi zinazofuatilia maisha ya watoto hawa ili kuwafunga, ili wasifikie hatima zao katika jina la Yesu. Na piga za madhabahu za kipepo, na piga madhabahu za kiganga, na piga madhabahu za mizimu ya ukoo, na piga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, ambazo zimesimama kwenye ulimwengu wa roho, zimepewa sadaka nyingi kwenye ulimwengu wa roho ili zisimame zifunge maisha ya mtoto huyu ili asiweze kuifikia hatima yake katika jina la Yesu. Nami ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, na vunja kwa jina la Yesu, na piga za madhabahu kwa moto, na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, Mungu wetu ni moto lao. Nami naachilia moto usio kwa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Hizo madhabahu nazivunja kwa jina la Yesu, kama Bwana alivyomwambia Yeremia ya kwamba tazama, nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mataifa, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Leo ninang'oa, ninabomoa, ninavunja kile na kazi za adui kwenye maisha ya watoto hawa. Nang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa damu ya Yesu ninawazingira watoto hawa kwa damu ya Yesu, ninawafunika kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninatamka tabia njema kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Natamka kufanikiwa kwa jina la Yesu, natamka baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Hata kama kuna laana zinazotembea kutoka kwenye familia, laana zinazotembea kutoka kwenye ukoo zenye kuathiri vizazi hata vizazi, ninakata huo mkondo wa laana kwa jina la Yesu. Iwe ni laana za umaskini kwa jina la Yesu, iwe ni laana za magonjwa zinazofuatilia kizazi chao kwa jina la Yesu, ili wasifanikiwe. Nakata huo mkondo wa laana za umaskini, huo mkondo wa laana za umaskini na ufukara, nakata kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Huo mkondo wa laana za magonjwa, huo mkondo wa laana za ulevi na zinaa, nakata kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Huyu mtoto hatakuwa hivyo katika jina la Yesu. Huyu ni mali ya Bwana, huyu ni mali ya Mungu aliye hai. Ninamfunika kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu ataziona fursa, atafanikiwa kwa jina la Yesu, atakuwa kichwa, hatakuwa mkia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana majeshi, watoto hawa wainua mikononi mwako. Mungu ukawalinde, ukawaponye, ukawapa afya njema kila paitwapo leo, wakiwa shuleni e Bwana, wakiwa barabarani, wakiwa njiani, popote, wakiwa kwenye michezo yao, katika jina la Yesu. Bwana ukawalinde kwa namna isivyo kawaida. Ulinzi wako Bwana ukawafunike, damu yako Yesu.
Ikanene juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hai, hata zile hatima zao ninazifunika kwa damu ya Yesu, nazifunika hatima zao kwa damu ya Yesu, nazifunika hatima zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama kuna hatima yake imeibiwa kwa jina la Yesu, kama kuna ambaye amekamatwa ufahamu kwa jina la Yesu, ili asielewe akifundishwa, ili asielewe akiwa shuleni, kwa jina la Yesu narudisha ufahamu wake, narudisha akili yake iliyokamatwa kwa jina la Yesu. Nakamata kile na mamlaka zozote na nguvu zozote za giza zinazosimama kinyume na mtoto huyu, ili kumfunga ufahamu asielewe, ili kumfunga ufahamu asijue, asijitambue, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawasha moto kwenye ulimwengu wa roho, kila nguvu yoyote ya giza inayotenda kazi kinyume chake, kwa mamlaka ya jina la Yesu na ipiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kila aina ya madhabahu iliyofunga ufahamu wake, kila aina ya madhabahu iliyofunga ufahamu wa mtoto huyu katika jina la Yesu na ivunja kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninaurudisha ufahamu wake, narejesha ufahamu wake, narudisha akili yake, narudisha kumbukumbu, narudisha kwa jina la Yesu, ninarudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama amekamata ufahamu wake ili wamfanye kuwa zezeta, katika jina la Yesu ninakataa, huyu hatafanywa zezeta, huyu ni kichwa wala sio mkia. Katika jina la Yesu atafanikiwa akiwa shuleni, atafanikiwa akiwa popote katika jina la Yesu. Atakuwa kichwa, hatakuwa mkia katika jina la Yesu. Na yabariki maisha ya watoto nao, e Bwana, watoto wa vizazi na vizazi. Mungu ukawalinde, ukawaponye, ukawape afya njema katika jina la Yesu. Wakawe baraka kwenye familia zao, wakawe baraka Bwana kwenye familia zao. Wazazi wao Bwana majeshi wakawafurahie, wazazi wao Bwana majeshi wakawafurahie katika jina la Yesu, na jamii kwa ujumla ikawafurahie katika jina la Yesu, na taifa kwa ujumla likawafurahie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana ukawabariki watokapo na waingiapo, ulinzi wako ukawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuraposhantorianda. Bwana majeshi, ninajua kuna aliye kama wewe. Wewe Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, wala hujawahi kushindwa na neno lolote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rapo shantoriakasekete. Bwana tazama, ninalinua hata taifa langu la Tanzania. Bwana, ninalileta mbele za uso wako. Wewe ni Mungu uliyetupa viongozi wazuri ambao Bwana unatuongoza katika nchi hii katika jina la Yesu, kuanzia ngazi ya rais mpaka ngazi ya balozi ya nyumba moja moja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana, ninawainua viongozi wote mikononi mwako. Bwana, ninaomba neema yako juu yao. Ninaomba Bwana ukaachilie ufahamu juu yao. Naomba hekima yako ikawe juu yao, wakaliongoze taifa sawa sawa ambavyo Mungu umekusudia. Naomba neema yako ikawafunike e Bwana, na rehema zako Bwana zikawe juu yao. Yamkini wakati mwingine wamefanya kwa kukosea Bwana, kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba rehema zako juu yao. Ninaomba damu yako Yesu ikanene juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Bwana, ukaachilie maarifa juu yao, ukaachilie hekima yako juu yao kwa ajili ya kuliongoza taifa letu la Tanzania. Ukaachilie maarifa yako juu yao, ukaachilie nguvu ndani yao, ukaachilie ulinzi wako e Bwana hata kwenye mipaka ya taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana, ukawapa afya njema na familia zao na watoto wao na jamii zinazowazunguka. Mungu ukawalinde Bwana, ukawaponye na familia zao Bwana na ndoa zao, ukawapa afya njema, ukawatunze e Bwana usiku na mchana katika jina la Yesu. Hata wakiwa kwenye utendaji wa kazi zao, Mungu ukawape hekima na maarifa yasiyokuwa ya kawaida katika kuitimiza na kuitekeleza kazi yao sawa sana ambavyo Mungu umekusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatamka baraka zako Bwana juu yao, baraka zako zikawafunike, baraka zako zikawe juu yao, baraka zako zikawafunike e Bwana, watokapo wanaingia hapo Mungu wakakuone wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu ukawe pamoja nao Bwana, ukawalinde usiku na mchana Bwana, ukawatunze kila wakati na kila majira katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asiwepo wa kupungukiwa e Bwana, asiwepo wa kushindwa mahali popote kwenye majukumu yake ya utendaji kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila mmoja e Bwana kwenye nafasi yake, kila mmoja Bwana kwenye utendaji wake, kila mmoja Bwana kwenye ofisi yake, kila mmoja Bwana kwenye utendaji wake, ukampe kila mmoja kutekeleza sawa sawa ambavyo Mungu umekusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana, ukawaepushe na kila aina ya hila za adui, ukawaepushe na kila aina mabaya, ukawaepushe na kila aina mipango na hila zote za adui juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu ukawaponye, ukawalinde na safari za hapa na pale, wanapokuwa wakisafiri kikazi, wanapokuwa wakisafiri Bwana majeshi, kwa namna yoyote ile, Mungu Ukawalinde wakiwa njiani Bwana, ukawalinde wakiwa barabarani, ukawatunze Bwana, ukawatangulie katika njia yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wa majeshi, ninakushukuru kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, kwa sababu Mungu wa majeshi utaachilia amani yako iongezeke, amani yako ikaendelee kutawala Bwana juu ya taifa letu, amani yako Bwana ikaongezeke usiku na mchana, katika jina la Yesu. Ukatupe kunia mamoja Bwana kama Watanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila aina ya roho zozote zinazotembea kwenye anga la taifa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakemea kila aina ya roho zilizo kinyume na mapenzi yako Bwana juu ya taifa letu la Tanzania. Nakataa roho za umwagaji damu zisizokuwa na hatia, nazifunga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninazifunga kwa jina la Yesu. Nafunga roho za magonjwa, nafunga roho za magonjwa, magonjwa mlipuko, magonjwa kila aina, nafunga roho za mateso, nafunga roho za maonevu, ninafunga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Koraposhantorianda, ninafunga kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila roho inayotenda kazi kinyume juu ya taifa letu la Tanzania, ninafunga kwa jina la Yesu. Mamlaka zozote za kipepo zinazotenda kazi kinyume juu ya taifa letu la Tanzania, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nayafunga malango ya kuzimu juu ya taifa letu la Tanzania, nayafunga malango ya giza yanayoinuka kinyume na taifa letu la Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafunga kaskazini, kusini, mashariki na magharibi kwa jina la Yesu. Malango yaliyoko popote ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo. Bwana majeshi, ukaibariki Tanzania Bwana, ukaonekane juu ya taifa letu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amani yako Bwana ikatawale, na amani yako Bwana ikafunike, amani yako Bwana ikatawale juu ya taifa letu la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama Bwana majeshi, ninakusihi hata kwa ajili ya mayatima na wajane wako Bwana majeshi wanaopitia changamoto mbalimbali. Wengine Bwana majeshi hawana mavazi, wengine hawana malazi Bwana, wengine hata vyakula hawana. Mungu wa majeshi, ni nani aliye kama wewe? Kwa sababu wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ninaleta uweza na nguvu yako juu yao Bwana Mungu, kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao Bwana Mungu, usiwache wala kuwapungukia katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana majeshi, baraka zako zikawafunike, baraka zako zikawe juu yao Bwana Mungu wa majeshi, ukaitokeze haki yao kama nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wa majeshi, ukasimame kwa ajili yao Bwana, ukasimame kwa ajili ya mayatima na wajane, ukapigane nao wanaopigana nao, ukashindane nao wanaoshindana nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana, ukaitokeze haki yao usiku na mchana, ukawabariki watokapo na waingiapo Bwana, ukawalinde na kuwainua na kuwatunza e Bwana popote wanapokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Adui asifanikiwe juu yao, adui asifanikiwe juu ya maisha yao, wala maonevu ya namna yoyote yasifanikiwe juu yao katika jina la Yesu, bali mkono wako e Bwana ukawe juu ya maisha yao, ukawe juu ya maisha yao, ukawatetee Bwana, ukawatunze e Bwana katika jina la Yesu, wakapate mavazi, wakapate malazi, wakapate vyakula katika jina la Yesu, wakapate elimu bora katika jina la Yesu. Mungu ukawe pamoja nao. Raposha Ntolianda, Bwana usiwaache wala usiwapungukie Bwana, nguvu yako ya ajabu Bwana ukawe juu yao, Bwana ikawe juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine Bwana wanaishi katika mazingira hatarishi, katika jina la Yesu ninawainua mbele za uso wako Mungu, ukawatazame Bwana, ukaonekanie Bwana, ukawasaidie Bwana, ukawainue Bwana, ukawatetee katika jina la Yesu. Mungu ukawe pamoja nao Bwana, ukawasaidie Bwana, ukawapiganie Bwana, ukawatetee katika jina la Yesu. Neema yako ikawe juu yao, uweza wako ukawe juu yao, na nguvu zako Bwana zikawe juu yao Bwana, ukawape maarifa Bwana, ukawape ufahamu Bwana, ukawape hekima Bwana, ukawape uelewa katika jina la Yesu, ukawape wepesi Bwana wa kuyatambua Bwana majeshi nyakati na majira katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wa majeshi, ukawape kuziona fursa Bwana, ukawape kuona ajira katika jina la Yesu, wakabarikiwe, wakafanikiwe usiku na mchana, wakabarikiwe watokapo na ingiapo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ukawalinde Bwana majeshi, ulinzi wako sio kwa kawaida ukawe juu yao, ukawafunike Bwana kwa damu yako, ukawafunike kwa moto wako, ukawafunike kwa upanga wako ukatoa mwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asiwepo wa kuonewa kwa jina la Yesu, asiwepo wa kudhulumiwa kwa jina la Yesu, asiwepo wa kunyang'anywa kwa jina la Yesu. Mungu ukawe pamoja nao Bwana, ukawatetee katika jina la Yesu, ukawaepushe mbali na mipango ya adui, ukawaepushe mbali na mitego ya yule mwovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukayabariki maisha yao, ukakutana na haja za mioyo yao, ukakutana na mahitaji yao. Mungu ukawatokee wanapokuita, e Bwana, ukasikie kilio chao. Rapo shantorianda korapo shantoria kasekete rapo shantoria kasakata. Bwana ukaonekane juu ya maisha yao Bwana, usiwache wala kuwapungukia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana ninakutukuza kwa sababu hakuna kama wewe. Bwana majeshi, jioni ya leo ninalibariki jina lako lipitalo majina yote. Umekuwa Mungu mwema kwetu, umekuwa Mungu wetu unayetutetea usiku na mchana, kama neno lako linavyosema katika kile kitabu cha Zaburi, Bwana majeshi, na sura ile ya 46 ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tena wakati wa mateso. Bwana tunakushukuru kwa sababu unaonekana, tunakushukuru kwa sababu Bwana tunapolitia jina lako Mungu wa majeshi unatusikia Bwana, unatusikia Bwana, unatenda makuu Bwana, unatenda mambo yasiyokuwa kawaida, yale mambo ambayo Bwana hata kwa wanadamu yalikuwa magumu, kwako Bwana yanawezekana. Ndio maana Bwana ukamwambia Yeremia alipokuwa angali amefungwa katika uwanda wa walinzi, ukasema naye Bwana ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Baba, asante kwa sababu Mungu umetenda makuu. Asante kwa sababu Bwana umetenda mambo yasiyokuwa kawaida juu ya mtu huyu anayenitazama na kunisikiliza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Umetenda mambo yasiyokuwa kawaida juu ya vijana hawa Bwana, wa kike kwa wa kiume. Umetenda mambo makubwa Bwana juu ya baba huyu na mama huyu. Umetenda mambo yasiyokuwa kawaida juu ya wanandoa hawa. Umefanya mambo makuu juu ya watoto hawa. Umetenda mambo yasiyokuwa kawaida juu ya taifa langu la Tanzania, juu ya taifa letu la Tanzania. Bwana lihimidiwe jina lako, Bwana libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako lenye nguvu na uweza na mamlaka. Asante kwa sababu Mungu umekuwa pamoja na sisi. Asante kwa sababu Mungu umeonekana. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa Bwana majeshi, heshima na utukufu ni vyako peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wala utukufu wako Bwana ulisema hautampa mwingine. Bwana majeshi, ninakushukuru kwa sababu hata sasa Bwana umejitwalia utukufu. Pokea sifa Bwana, heshima na utukufu vikurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu wa chaneli yetu ya Shalom Same TV. Namuinua mbele za uso wako Bwana majeshi, umempa neema ya kusikia, umempa neema ya kujua mengi, umempa neema Bwana majeshi ya kuvuka kupitia changamoto zile alizokuwa nazo, kutokana na mambo yote aliyokuwa anayapitia, kutokana na hali za kimaisha alizokuwa anazipitia, kutokana na changamoto za magonjwa wengine, kutokana na changamoto za kila namna, kila mmoja kwa namna yake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa, umewapa kusikia, umewapa kuelewa, umewaponya na kuwafungua na kuwainua na kuwahuisha na kuwabariki maisha yao. Ninakutukuza kwa ajili yao Bwana, lihimidiwe jina lako kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Ni katika jina la Yesu, Mungu kaendelee kuwa pamoja nao, ukiwatunza, ukiwainua, ukiwatetea na kuwapigania, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba hayo na kuamini, amen. Basi msikilizaji na mtazamaji wetu wa channel yetu nzuri ya Shalom Same TV, nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki kizuri cha maombi na maombezi. Mungu akubariki sana. Usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli hii. Tuna ibada zetu katikati ya wiki. Kuna siku ya Jumatano tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi kama hivi tunavyofanya wakati huu, ni ibada ya maombi na maombezi, lakini inayoanza saa 10 kamili jioni. Lakini siku ya Alhamisi tunakuwa na ibada ya Bible study kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni, ni ibada pia ya maombi na maombezi. Nikukaribishe sana pia kwenye ibada zetu za siku ya Jumapili. Tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi, ni ibada ya English Service. Karibu sana. Pia tunakukaribisha pia Kwenye ibada ya maandiko na wanafunzi ambayo inaanza ile saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili ni ibada ya maandiko na wanafunzi, lakini saa 4 kamili mpaka saa 6:30 ni ibada kuu. Mungu akubariki, karibu sana. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Shalom Same TV, kushare pamoja na kucomment. Mungu akubariki sana, na kukiwa na changamoto au hitilafu yoyote au kama unahitaji maombi zaidi, usikose kufuatilia. Ziko namba zinapita kwenye televisheni yako, utaziona. Ziko namba pale za simu, utapiga kupitia namba hizo na utapata msaada zaidi, na Mungu akubariki. Asante, hadi wakati mwingine. Mungu awabariki sana.